Gazeti la Uhuru linaandika kuhusiana na bomoa bomoa ya majengo makubwa yaibuka Dar, yahusiana na hekalu la mchungaji Rwakatare, yabainika kuna makubaliano feki yaliingiwa. Vinara wanaswa ni katika operesheni ya wahamiaji haramu. Jetu Patel aibuka afafanua kuhusu shamba lake na umea Kinondoni Ilala kama kawaida. Na pia habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa 12 na 13 ni kuhusiana na heshima ambayo ni habari inayomhusu mshindi wa tuzo ya mchezaji bora anaocheza ligi ya ndani barani Afrika Mbwana Samatta. Mtanzania linaandika serikali yashtuka bomoa bomoa, na ukurasa mbele umepambwa na picha ya wakazi ambao wanahamisha baadhi ya vifaa vyao baada ya kubomolewa nyumba. Kikwete rais bora mwaka 2015 kwa mujibu wa jarida moja la Marekani. Wastara afunga ndoa na mbunge Sadifa ni habari zinazopatikana katika gazeti hili la Mtanzania. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Na pia kuna habari inayosema waziri mkuu mstaafu Sumaye alazwa Muhimbili. Jambo Leo linaandika Magufuli ya wafunga mdomo Ukawa. Bomoa bomoa yaipasua serikali, linaandika Jambo Leo. Vita ya umea Ilala Kinondoni leo, 50% wanakunywa pombe isiyo salama, ndivyo linavyoandika Jambo Leo. Raia Tanzania linaandika Chadema CCM vitani tena da, Dr. Rwakatare amponza mwanasheria wa NEMC. Nipashe linaandika mwanya safari za kwenda matibabu India wafungwa, afukuzwa kwa kuhalalisha hekalu la mchungaji Rwakatare, linaandika gazeti la Nipashe. Habari Leo linaandika bomoa bomoa iko pale pale, mawaziri wanne wakutana kutathmini watoa ufafanuzi. Mwanasheria wa NEMC afukuzwa kazi kisa swala la mchungaji Rwakatare. Wahamiaji haramu 79 watiwa mbaroni. Majira linaandika kuhusiana na ripoti ya bomoa bomoa nyumba 774 za fyekwa Dar. Magufuli Lowassa wampongeza Samatta, sasa ageuka habari ya mjini. Pengo aridhishwa na huduma za moyo Muhimbili, na wasiopeleka watoto shule kufikishwa kotini. Tugeukie habari za michezo na burudani. Majira linaandika Mbwana Samatta afichua kilichompa tuzo. Habari Leo linaandika Magufuli ampa tano Samatta. Nipashe linaandika Samatta amkuna Magufuli. Striker huyo wa TP Mazembe na Taifa Stars ametoa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika na kuwa Mtanzania wa kwanza kufanya hivyo. Gazeti la Raia Tanzania Sport linaandika Samatta ndio habari ya mjini, nusu fainali Mapinduzi kesho. Pia Jambo Leo linaandika kuhusiana na Mbwana Samatta kupewa pongezi na Rais Magufuli na Lowassa. Mtanzania pia linaandika kuhusiana na Samatta na Uhuru pia linaandika Rais Magufuli ampongeza Samatta. Hakika Samatta ni habari ya mjini hii leo. Mwisho wa dondoo za magazeti.